Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV, nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati. Tunawasalimia wale ambao wako Marekani, Ulaya na Afrika, salamu zetu ziwafikie kabisa, na tunawatakia tena jioni njema ya leo lundi le 22 Desembre 2025, tukiwakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za jioni ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari mbichi mbichi kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari za jioni ya leo tutawapeleka moja kwa moja ndani ya mji wa Uvira tuwaambie kinachoendelea hapo jioni ya leo, na tutawapeleka ndani ya mji wa Goma tuwaambie kinachoendelea kwa sasa mjini Goma, na tuwaambie maandamano yalipitika ndani ya mji wa Goma. Kama kawaida tumewaletea habari mingi tena mbichi. Unayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayokuletea taarifa za kweli tena zenye uhakika na za kuaminika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kucomment na kulike na kuzisambaza habari hizi kwa walio wengi ziwafikie wengi, na kujiabone na chaîne yetu, yani kusubscribe ili kukuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Muendelee kujiunga nasi na chaîne yetu ya WhatsApp ambapo mtakuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Mjiunge nasi kupitia linki ambayo iko hapo chini ya titre au mtuandikie kwenye namba hiyo, bila shaka mtakuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Taarifa zetu za jioni ya leo kama nilivyowaambia, tutawapeleka moja kwa moja ndani ya mji wa Uvira na maeneo kando kando yake, tuwaambie kinachoendelea hapo. Tangu saa za saa 2 asubuhi kulikuwa kukisikika mashambulizi hapa na pale ndani ya mji wa Uvira. Ilikuwa ataki ambayo wazalendo walikuwa wameifanya contre AFC M23 hapo mjini Uvira. Hali iliendelea kukua mbaya sana mjini Uvira kwa sababu kulikuwa kukisikika mashambulizi ya hapa na pale mjini Uvira. Mapigano yalianzia maeneo ya Kalundu yakasikika Mulongwe mpaka Kasenga, kote moto ukawaka hapo ni ndani ya mji wa Uvira. Mapigano yaliendelea kuripotiwa ndani ya mji wa Uvira saa za mchana ikafika maaprès-midi 13h 14h 15h na wangali wakipigana hapo. Wakati mapigano yalikuwa yakiendelea kati ya pande mbili, wanajeshi wa AFC M23 hapo mjini Uvira walianza kukimbia hapa na pale, wakaaji wakazani ya kwamba wazalendo wameingia mjini Uvira, na ndipo taarifa zilisambaa ya kwamba mji wa Uvira tayari umekamatwa na wazalendo. Video hiyo ambayo ilikuwa ikionyesha waasi wa AFC M23 wakikimbia ndiyo hiyo hapo, muifuate. Baada ya waasi wa AFC M23 kuonekana wakikimbia hapo mjini Uvira, ndipo habari zilisambaa ya kwamba wazalendo waisha kamata mji wa Uvira, ila mapigano yalikuwa yakiendelea. Wakati ilifika saa za jioni saa 9 vers saa 10 hapo mjini Uvira kulisikika mashambulizi ya silaha ndogo ndogo, hali ikawa inaanza kukua ya utulivu polepole pole, na wazalendo walikuwa hawajafanikiwa kukamata mji wa Uvira ni kuanzia maeneo ya poro ya Kalundu kufika maeneo ya Mulongwe kule kote na Kasenga kwenye walipigania, walikuwa hawajakamata maeneo hayo.
Kuna tofauti ya kuonekana kwa wanajeshi wa wazalendo pale na kukamata eneo hiyo. Mukisha kamata ni ile wakati wanajeshi ambao muko na wapiganisha awako tena présents pale, waisha kimbia, na wakati munaonekana pale mais kungali présence ya wale ambao muko napigana nao, inakuwaka déjà vita ambayo inaendelea, haisemekani ya kwamba walishakamata ile. Njo confusion ambayo ilikuwa hapo mjini Uvira siku ya leo, wakati wazalendo walikuwa wakionekana mu maquartier hapo mjini Uvira wakipigana na AFC M23. Habari zilisambaa ya kwamba wazalendo waisha kamata mji wa Uvira, mais walikuwa wakiendelea kupigana, walikuwa présents ndani ya mji wa Uvira, mais mapigano yalikuwa yakiendelea. Na saa za saa 10 wanajeshi wa wazalendo walijiondoa mjini Uvira kuanzia ku maeneo ya poro ya Kalundu kwenye walikuwa wameonekana awangali hapo. Vyanzo vyetu hapo vinatuambia ya kwamba waliondoka hapo mjini Uvira wakarudia aux alentours, yani maeneo yanayokuwa karibu na mji wa Uvira. Nikiwakumbusha ya kwamba wazalendo waliatakia AFC M23 hapo mjini Uvira ili kuzuia maandamano ambayo yalikuwa yameandaliwa na wasi wa AFC M23 wakiagiza population kuwaunga mkono. Walikuwa wameambia population kuandamana hapo mjini Uvira wakitangaza ya kwamba wataki AFC M23 indoke mjini Uvira na maeneo karibu na Uvira ambayo wanayamiliki, mkiwemo maeneo ya Kiliba kupanda Sange mpaka maeneo ya Luvungi. Na maandamano hayakufanyika kabisa mjini Uvira kwa sababu hali ilibakia kuwa tete siku yote kutokana na mapigano hayo ambayo yalikuwa yakiendelea. Wazalendo walifanikiwa kusimamisha maandamano mjini Uvira, na wakati wazalendo waliondoka mjini Uvira wakarudia mwa maposition zao tofauti mwa plateau d'Uvira, wengine mwa maeneo ya Fizi huko Makobola. AFC M23 nayo ilitokea mjini Uvira na kuwashambulia maeneo ya Makobola kwenye walikuwa wamerudia. Milipuko ya silaha nzito na nyepesi iko nasikika mu centre ya Makobola, Makobola centre njo kwenye mapigano yako nasikika. Maeneo ya Kasekezi kote ni kivumbi na jasho, maeneo ya Katuta kule ni hatari. Waasi wa AFC M23 nao waliattaquer wazalendo saa za jioni kuanzia 16h ndipo waliattaquer nao wazalendo kule kwenye walikuwa wanakaa baada ya kuwaondoa hapo waasi wa AFC M23 siku ya jana. Nadhani ya kwamba habari hizo tuliziwapa asubuhi ya leo wakati wazalendo walirécupérer Makobola na Kasekezi jioni ya jana. Na muda huu sasa jioni ya leo mapigano ni makali huko, waasi wa AFC M23 baada ya wazalendo kujiondoa mjini Uvira walikuwa wamemaliza opération ya kusimamisha maandamano, wa kufanikiwa kuwafukuza waasi wa AFC M23 mjini Uvira, wakaondoka mjini Uvira wakarudia mposition zao za alentours de la ville d'Uvira, na AFC M23 nayo sasa ikaanza kuwashambulia kule ambapo walielekea. Kwa sasa mapigano ni makali ndani ya maeneo hayo ya Makobola. Hali inaendelea kukua tete sana mu territoire ya Uvira na Fizi, maeneo hayo ambayo waasi wa AFC M23 wako na kabiliana na wazalendo, na tutaendelea kufuata kwa karibu habari za mapigano hayo. Tutawaambia matokeo wakati vita vitakuwa vimeisha, ila kwa sasa kinachoendelea huko mu territoire ya Uvira ni mapigano maeneo ya Makobola. Habari zetu zinaendelea ndani ya mji wa Goma. Siku ya leo kulikuwa maandamano, ni maandamano ambayo wakaaji wengi wengi wa mji wa Goma waliingia mitaani wakiandamana kwa ordre ambayo walipewa na AFC M23. Kuanzia siku ya jana, wakaaji wa maeneo ya Himbi, quartier tofauti, wote walikuwa wameagizwa kupatikana ndani ya maandamano ambayo yalikuwa yameandaliwa siku ya leo na AFC M23. Wakaaji asubuhi ya leo wakati waliamka wakiitwa wote kufanya maandamano hayo. Ni maandamano ambayo walikuwa wameagizwa kuunga mkono waasi wa AFC M23 kuhusu swala la kujiondoa mjini Uvira. Walikuwa wakitangaza ya kwamba pia Kitu ambacho wanakitaka ni kuwa maongezi kati ya arme ya Congo na wasi wa AFC M23 ili kumaliza vita. Kitu ambacho wanakitaka ni amani. Video ndiyo hizo hapo wakati walikuwa wakiandamana, na tuanze na video hii kwanza ya huyu mkaaji asubuhi ya leo mapema, wakati alikuwa akisema jinsi waliagizwa na AFC M23 kuingia mitaani kuandamana.
Milango inafunga, se twende mustade, twende sema M23 zijiretirer. Goma muzima, angalia goudron gisi watu maana saa ya busubuhi hakuna hata mulango inafungula. Hapa niko kumoto, niko afanya kaka image. Mimi nakamata ka image mu esprit ya vrai mukongomani. Hapa niko kumoto, hapa mimi nafika hapa mu 3 pa yote hapa ku station yetu. Angalia ma mouvement Goma, milango yote nafunga, hakuna hata ya kufungula. Sema atafungula batamonesha.
Witere
Asema nake kuanzia witere watafungula leo, iko na shida kina moto na gari hakuna itapita après witere.
bila moto
Njo mimi nasema nifanya kaka image juu muone. Angalia, se twende pigia mtu haupendi mikono, ile haiwezekani. Vraiment hatuwapendi, bashikaze bajiretirer baende. Haiko kusema batatuforcer chez population Goma, hatuwapendi, hatuwapendi.
tunaishi mu terrorisme.
Tuko naishi, watu wanakufa, watu wanakufa, kisha watu wanasema watukaze shie, hatutaki ile mambo yao. Tuko naishi mu terrorisme, hatujue vyao, kisha sisi twende wapigia mikono baende.
Na tufuate hizi video zingine za maandamano hapo walikuwa wakiandamana mjini Uvira, walikuwa wakisema kwamba wataki AFC M23 iondoke mjini Uvira na maeneo yote, wanachokitaka ni mazungumzo. Na wakati wa kuandamana pale mtakuwa mkiona wakaaji wengine ambao walikuwa wakiambia AFC M23 kwanza kupunguza fimbo inawatesa na kuwapiga. Mfuate video hiyo, mtasikia kila kitu ambacho walikuwa wakikisema.
Siabo peke nyo baliétablir la population de Goma.
Dit non au retrait du M23 à ville de Goma. Ah?
Ase non retrait de M23 Uvira.
Ah, njo vyavo vile. Uvira.
La population de Goma et ses environs.
Ase la pousse kumafimbo.
Eh, tunasikia.
Kumafimbo. Mufunguse. Kumafimbo. Kumafimbo.
Eh, eh, wasikia?
Bafungule mabali.
Drone, ça c'est.
Unitumie hayo.
Na nadhani ya kwamba video hizo mumezifuata vizuri, kila kitu kinaeleweka na hali halisi ndani ya mji wa Uvira kwa sasa. Maandamano yaliisha, wakaaji walirudia ndani ya makao yao, yani ndani ya nyumba zao. Kazi ambayo walikuwa wameagizwa kuifanya walikuwa wameimaliza, na hivyo wakarudia maisha yao ya kawaida. Kwa sasa mjini Goma hakuna maandamano tena, yaliisha. Wakati maandamano yalikuwa yakiendelea mjini Uvira na video hizo kusambaa zikisema kwamba wakaaji waliagizwa wao kabisa ni par force na gouvernement ya Congo kupitia porte parole wake Patrick Muyaya alisema ya kwamba ni maandamano ambayo Waliagiza population kuyafanya, haiko kusema ya kwamba population inawaunga mkono. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia msemaji wake imejibu maandamano ya kulazimishwa yaliyoandaliwa katika maeneo yaliyokaliwa na AFC M23 hasa huko mjini Goma. Katika chapisho kwenye akaunti yake ya X, msemaji wa serikali laani kile alichokiita jaribio lisilo na maana la kurekebisha taswira ya harakati yenye silaha inayoshutumiwa kwa unyanyasaji mkubwa. Kulingana naye, kuwalazimisha waathiriwa kushiriki katika maandamano ya wahalifu hakutabadilisha taswira ya kusikitisha na inayotambulika kimataifa ya mateso ya uhalifu unaohusishwa na baba Rwanda na mwana M23. Aliyatangaza haya wakati maandamano yalikuwa yakiendelea mjini Goma. Patrick Muyaya anadai kwamba mbinu zinazotumiwa na vikundi vyenye silaha katika maeneo yaliyokaliwa hutegemea vurugu na vitisho. Alisema ya kwamba viboko, kazi ya kulazimishwa na aina nyingine za unyanyasaji kwa wale wanaopinga havitawahi kuzima mwali wa upinzani na uzalendo unaowaka sana katika roho za wenzetu katika maeneo yaliyokaliwa. Kwa serikali, mkakati huu unaonyesha ukosefu wa uungwaji mkono na umma, ambapo alisema ya kwamba kuendelea huko katika makosa kunaonyesha wazi ukosefu kamili wa umaarufu wa wale wanaotawala kupitia uhalifu. Msemaji huyu pia alielezea uungaji mkono rasmi wa jimbo hilo kwa watu walioathiriwa na uvamizi huo, ambapo alisema ya kwamba gouvernement ya Kongo inawaunga mkono wale waathiriwa na wakaaji wanaoishi huko na wanaomba kuendelea kuwa na ujasiri wao mbele ya hao waasi wa AFC M23. Hiyo ni gouvernement ya Kongo ambayo ilitangaza hayo wakati waasi wa AFC M23 walikuwa wameandaa maandamano mjini Goma. Tuendelee na taarifa zetu, habari zetu tuwapeleke ndani ya Ituri ambapo jeshi la Kongo FARDC lilifanikiwa kurécupérer centre commercial ya Dungleti ambayo inapatikana mu territoire ya Djugu. Ni samedi ndipo FARDC ilikamataka ile centre commercial ya Dungleti baada ya kuwapiganisha waasi wa ADF na wanamgambo wote wanaosaidiana na ADF huko mkiwemo CRP, kundi lenye silaha la Thomas Lubanga. Eneo hii ya Dunglet ambayo ilikuwa récupérée ilikuwa imemilikiwa na waasi hao kwa siku kadhaa, ila jeshi la FARDC ndani ya Operation Shujaa wanayoendesha wakisaidiana na jeshi la Uganda kwa kuwapiganisha ADF na makundi mengine tofauti yenye silaha huko, walifanikiwa kuirécupérer ile eneo, na kwa sasa wakaaji wote wako huru. Msemaji wa FARDC huko Ituri, Lieutenant Jules Ngongo, alisema ya kwamba wakaaji wako huru na kazi zao zitaendelea kama kawaida, na anawataka kuendelea kuungana na jeshi la Kongo na washirika wao kwa lengo la kuendelea kusonga mbele na kuyarécupérer engine maeneo tofauti ambayo yako mu mikono ya waasi hao. Hapo ni ndani ya Ituri kwenye FARDC na UPDF, jeshi la Uganda waliprogresser, wakaavancer, wakarécupérer ile centre commercial ya Dungle ambayo inapatikana mu territoire ya Djugu. Habari zetu zinaendelea ndani ya Kwamouth baada ya mapigano makali kati ya FARDC na wanamgambo wa Mobondo. FARDC ilifanikiwa kukamata ngome kubwa ya wasi hao. Kulingana na jeshi, wanamgambo wa Mobondo 12 waliuawa na silaha 11 za kivita zikapatikana, ikiwa ni pamoja na bunduki mbili za AK47. Hayo yalifanyika jana le 21 wakati mapigano yalikuwa makali katika eneo la Kwamouth. Hapo ni ndani ya kilomita chache 13 ukiingia eneo ya Bolingo.
Ngome ya kiongozi wa wanamgambo anayejulikana kwa jina la Utani CPI imekuwa chini ya udhibiti na uvamizi kamili wa FARDC. Msemaji wa Operation Ngemba Captain Anthony Mwalusai anatangaza kuendelea kwa doria za mashambulizi na za usalama ili kuzuia kuibuka tena kwa wanamgambo wa Mobondo na kuhakikisha amani ya kudumu kwa wakaaji wa eneo hilo. Ndani ya safu zake jeshi lilitangaza vifo vya wanajeshi wawili wa FARDC walioanguka kwenye uwanja wa vita. Taarifa hiyo pia inabainisha kwamba operesheni hii ilisimamiwa na kamanda wa eneo la kwanza la ulinzi Major General Shiko Shitambwe ambaye huyu mnamjua sana, alikuwa akiongoza operation mashariki mwa nchi ya Kongo akipigana na wasi wa AFC M23 huko ni ndani ya maeneo ya Kwamouth kwenye FARDC walifanikiwa kurekipere kambi kubwa ya kijeshi ya kundi la Mobondo. Ni kundi linalo tesa watu huko maeneo ya Kwamouth huko Kinshasa, nadhani Mobondo kabisa mnaijua. Operasio za FARDC kule sasa wako nafanikiwa kuyarekipere maeneo ya kundi hilo. Ndugu zangu, hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nimewaletea jioni ya leo, na washukuru sana kwa kuwa mnaendelea kukua nasi ndani ya habari zetu, na nawaomba kuendelea kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Mu comment na mulike, mzisambaze habari hizi kwa walio wengi ziwafikie, na muendelee kukuwa na jioni njema. Tutapatana asubuhi mapema kesho tukiwaambia habari zote na kipi kinachosemekana kwenye uwanja wa vita mashariki mwa nchi ya Kongo. Mungu awalinde, tutapatana saa hizo za asubuhi kama kawaida ni 6h30 minutes. Merci beaucoup.